Inqiyadu bilqalbi, yani ni imani yako ndani ya moyo kwanza, kwamba wewe umemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, wala una shaka katika hilo, na hii inakuletea katika iman. Na nyingine ni biqauli, yani bilisani, yani walqaulu bilisani, na nyingine ni katika kutamka katika ulimi kwamba imani yako iko sawa na kwamba nimemwamini Allah, kama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na nyingine ni amal biljawarih, yani ni katika amali katika viungo vyako vya mwili. Yani amali kama hii katika viungo vyako vya mwili ni pale mtu anaposwali, yani mtu akawa yoswali, mtu akaweza yani akafanya masala ambayo ni ya dini katika kutumia viungo vyako vya mwili, pale inaonekana umenyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo inakuwa ni imani thabiti ambayo umekuwa na imani ya kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma arkanul iman, na hapa inakueleza arkan za imani ni ngapi. Yani arkanul iman sita hiya al-imanu billah, yani katika arkan nguzo za Uislamu ni sita, nguzo za imani afwan, nguzo za imani ni sita, na imani na zenyewe ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Ni kwanza imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na al-imanu bil malaika, na kuamini katika malaika. Na hivi ukimwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, hii ni ilmu ghaib ambayo inaitwa, si kwamba wewe unaijua, lakini ni ilmu yani ya kuweza kutambua yani ghaib, kwamba sisi tumeelezwa tu kuna malaika lakini hatujawaona, yani kule hatujawaona, lakini umeamini. Ni kwa nini? Hii ni imani ya kisawasawa, kwamba wewe hujamuona malaika lakini umeamini kwamba wako malaika wa Mwenyezi Mungu, na kwamba umemwamini Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala hujamuona. Yani hii ni imani iliyo kubwa. Kwa hiyo hizi ni katika nguzo ambazo ni za imani, na kisha katika nyingine ni imanu bil kutub, yani ni katika imani kwa vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani vitabu vyenyewe yani ni lazima uamini na vitabu vyote, si kwamba wewe uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaamini na Qur'an peke yake. Kuna vitabu ambavyo vimetangulia huko mbele kupewa mitume wengine, kwamba ni lazima uamini na vitabu kama haya, na usipoamini na vitabu kama hivi ni kwamba imani yako pia haijaelekea, kwa sababu nguzo za imani ni sita, na mojawapo pia ni kuamini na vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vitabu vyenyewe yani kwa uchache, yani tukitaja yani vitabu vinne, yani ni kwamba utaamini na Taurah, yani ambao alipewa Nabii Musa alayhi salam, na Zabur ambao alipewa Nabii Daud alayhi salam, na Injili ambao alipewa Nabii Isa alayhi salam, na Furqan ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa ambao ni Qur'an. Kwa hiyo hapa ni kuamini katika vitabu vinne ambavyo ni vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia al-imanu birrusul, yani katika kuamini kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani lazima uamini mitume wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa huwezi kuamini na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote, ni kwa hakika Uislamu wako haujaelekea na imani yako pia haijakuwa. Na pia nyingine pia ni imanu bil yawmil akhir, yani katika imani, katika kuamini siku ya mwisho, kwamba ile siku ya mwisho yani ni sana imetajwa katika Qur'an na katika Uislamu, na yote ni imani kama hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafufua viumbe, yani atatufufua inshallah Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawahukumu watu katika siku ambayo ni siku hiyo ambayo ni ya mwisho, yani wakwenda motoni wameenda motoni, na wakwenda peponi wako peponi. Kwa hiyo yeyote aamini na siku ya mwisho pia imani yake haijastawi. Na al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, yani na imani kwa kadari ya Mwenyezi Mungu kwa kheri yake na shari yake. Yani hapa tukiangalia kheri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kila mema yoyote ama kheri yoyote ambayo itakufikia wewe mwanadamu, basi katika wema kama ule, yani ni kwamba yote imani yako uamini kwamba imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona kheri yoyote imekujilia, basi kwako wewe ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ukasema ile kheri hiyo imeletwa na akili yako. Kama tukisoma kisa cha Karun. Karun alikuwa katika umma wa Nabii Musa alayhi salam, na ilipokuwa shida imemshika, yani Karun alikwenda kwa Nabii Musa alayhi salam, akamwomba Nabii Musa alayhi salam kwamba aweze yani kumuombea mali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa ni kirefu, lakini yani katika kupata faida ni kwamba eventually alipoombewa mali kupata, Karun alikuja akakufuru na akawa katika mali kama hiyo, hata kama kutoa zaka ama sadaka, Karun akawa anakataa. Karun akawa akiwaambia watu kwamba hii mali nimeipata kwa ilmu yangu. Yani subhanallah, ilmu ipi yani? Akamea kibri. Kwa hiyo hapa ukiangalia ni kwamba Allah ndo amemruzuku khairi yoyote ikikupata wewe mwanadamu, usiwe na kibri kusema hii ni nguvu yangu wala ni elimu yangu nimenipa. La, na nguvu yako ama elimu yako hiyo haiwezi kuwa na rahma ya wewe kukupa hiyo. Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha, na hata kama ni elimu yako alokufundisha ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unafaa kuitoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa khairi yoyote ambayo inayokujilia, na ukaona khairi kama ile imekufurahisha ikakuridhisha, Kwa hiyo shukrani zote zinamstahikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika shari ya Mwenyezi Mungu, hapa shari inagawanyika katika mara mbili. Kuna shari ya Mwenyezi Mungu na kuna shari ambayo inaletwa na sisi wenyewe katika mikono yetu. Kwa hiyo shari ambayo inaletwa na sisi wenyewe katika mikono yetu ni ile shari ambayo tunaifuata sisi wenyewe, ambayo Allah ametukataza kitu fulani, lakini sisi tukawa ni werevu sana wa kwenda kuifuata kile kitu, tukasema tuna ujanja katika kitu kama hicho. La, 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 huna ujanja. Kwa hiyo ukipata ile shari imekupata kule, hiyo ni shari ambayo imeletwa na mikono yako. Lakini katika shari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pengine huenda shari ikakufika, tuseme ni maradhi imekujia tu, na mwanadamu hukujua maradhi kama hayo imekuingia vipi, fa naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atunusuru, atujalie afya nzuri na siha nzuri fi dunya wal akhirah. Amin ya rabbil alamin. Kwa hiyo hapa ikikufika, yani tuseme ni maradhi, ile ni shari imeletwa na Allah, na kwako wewe ni kusubiri, yani shari yoyote ama mtihani wowote ikikujilia, yani wewe ni kufanya subra kwako. Kwa hiyo ama pengine sehemu umekaa tu hivi, ile sehemu ikaja ikaanguka, tuseme ni mawe ama ndege ikaja ikakuangukia, tuseme ile ni shari imeletwa na Allah. Kwa hiyo kwako wewe ni kusubiri ikiwa utakuwa hai katika hayo. Kwa hiyo hizi zote ni katika imani, yani ni nguzo za imani, kuamini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu, khairi yake na shari yake. Na nyingine pia tukiendelea, hal imanu thubut, yani hapa inauliza, je, imani ni thubutu? La, laysa lil imani thubutu lakinahu yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Yani hapa yani imani si thubutu, yani thubutu ni nini? Ni imani je inabakia kiwango fulani tu? Imani nimeshakuwa nayo imani, je itabakia pale pale au imani yaweza ikarudi chini pia? Hapa ndipo pale tunajibiwa, yani tunaambiwa la, imani si thubutu, lakini imani inazidi kwa taa, yani katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yankusu bil maasiya, na inapunguka katika maasia. Yani ile imani ukifanya maasia, imani yako hakika inapunguka, inapunguka, na ukizidi imani mpaka inaondoka pale. Kwa hiyo unafaa kuchunga sana katika maasi, yani ile maasi inakuleta wewe katika nini? Katika kukosa imani. Kwa hiyo unakaa mbali na maasi. Na nyingine pia ni mal ihsan, yani ihsan hizi zote tuko katika maratibu ya Islam, yani katika daraja ambazo ni tatu za Uislamu na tumezitaja, yani katika iman na kisha katika Uislamu na katika iman, na tumeingia katika ihsan. Na hapa inakuuliza mal ihsan. Al-ihsanu huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kwa hiyo ukiwa unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia kama hii, basi itakuwa ile yani umepanda yani kutoka daraja ya mu'min umeingia katika daraja ya ihsan. Kwa hiyo hapa ni nini? Umeingia katika ihsan. Yani mtu anakuwa sana na hofu hata akiwa peke yake ni pale popote pale. Yani unaona kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi hapa. Yani huwezi kufanya kitu chochote cha maasia ila pale yani kwamba unamwamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiona, japokuwa mimi sifanyi nini? Sifanyi, simuoni yani. Hal lil ihsan arkan? Yani hapa inakuuliza, je, ihsan ina arkan, ina nguzo? Kama yani Uislamu ina nguzo. Na kisha iman pia tumetaja iko na nguzo zake. Uislamu ina nguzo 5, iman iko na nguzo 6. Na hapa inakuuliza kwamba je, ihsan nao ina nguzo? La, laysa lahu arkan wa innama lahu arkanun wahid wa huwa kama dhakarnah. Yani hapa inakueleza yani kwamba ihsan haina nguzo isipokuwa nguzo yake ni moja, na hiyo nguzo moja ndio kama hiyo ambayo tumeitaja, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba anakuona, na ikiwa wewe humuoni basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kwa hiyo hii ndio nguzo ambayo ni ya ihsan. Na inshallah hakika yani tutakomea hapa kwa sababu ya wakati, na tunaomba Mwenyezi Mungu na tunamshukuru yani Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwu minkum.
Shukran sana Ustadha. Umetaja kitu muhimu sana, tukimalizia malizia tu, na pia ningependa sana nifungue line za simu ikiwa kuna yeyote ambaye kuna maswali ndani ya mada ama vile vile nje ya mada. Ustadha atajaribu kuyajibu maswali yako. Lakini Ustadha, katika umesema kwamba tunafaa